Naam, karibu katika sehemu yetu ya mahojiano ya kutamatisha siku hii ya leo muhimu sana, siku ya kuthamini juhudi za dada zetu ulimwenguni. Wameweza kuyafanya mengi katika mazingira magumu tu sana, lakini wanafaulu mara kwa mara. Miriam Wachira ambaye ni naibu mkurugenzi mtendaji wa FIDA anamleta studioni ili kuweza kutueleza mengi. Kumbuka kwamba kauli mbiu ya mwaka huu ni usawa kwa ubora, ni kwamba usawa upatikane, ubora ili uweze kujitokeza kwa dada zetu. Karibu sana Miriam katika studio zetu.
Asante.
Naam, kwa kweli siku hii ya leo inapokuwa inaadhimishwa, macho yote huwa yanaelekezwa kwenu. Mnadhani kwamba mmeweza kuitendea kazi siku hii kwa mambo mmeweza kuyafanya kwa wanawake nchini Kenya?
Asante sana kwa kunialika na tukianzia niseme happy Women's Day kwa wanawake wote katika nchi hii, siku ni yetu.
Naam.
Kwa swali lako, ndio kuna mambo mengi sana ambayo tunasherekea siku ya leo. Kuna majukumu ambayo tumeweza kutimiza ambayo tunaweza keti chini kama wanawake na tuseme hapa tumeendelea, hatuko mahali tulianzia. Ukiangalia wale walituanzishia miaka ya nyuma na mahali tuko sasa, kuna tofauti kubwa. Bado tuko na majukumu mengi ya kuendelea kufanya, lakini tunasherehekea.
Mmeweza kusherehekea, maanake watu wanapoona FIDA waone kama kuna vijikesi kesi, kesi zimeweza kutendeka, amekataa majukumu yake, amefanya hivi, amefanya hivi. Je, mna program ambazo mnazifanya kando na yale ambao wananchi wengi labda wanahusisha nayo, ambayo yameweza kuwa kama nguzo ya kumhamasisha mwanamke na kuweza kumwezesha mwanamke nchini Kenya?
Ndizo tuko nazo hizo programs nyingi sana. Program yetu ya kwanza ambayo inamhusu mwanamke sana ni ile tunaita mediation. Watu wengi pale nje wanajua ukikuja FIDA ni kesi kesi. Lakini ndio mingi zinakuanga kesi, lakini kama FIDA tunasema tunataka kuchunga ile jamii yetu. Kwa hivyo hatutaki kukimbisha watu kotini. Sasa tumechukua ile jukumu ya kufanya mediation. Mediation na Kiswahili ni mazungumzo. Kabla tuende kotini tunaweza zungumza mimi na wewe tuelewane.
Naam.
Tunafanya hivyo ndio familia zetu zisikuwe na shida, zisivunjike.
Naam.
Kwa hivyo kuna ile program kubwa sana ya mediation ambapo tunaleta watu pamoja wazungumze. Tuna program zingine, tunaangalia zile rights za wamama kupata mashamba, property rights, we have women's land rights. Tunaangalia, tunasema ukiangalia katika hii nchi yetu
Naam.
ile population asilimia elfu ya 52, 52 ni wanawake, lakini ukiangalia wale ambao wana zile makaratasi za shamba ni wachache sana. Ukiangalia zile tarikimu tuko nazo ni asilimia 6 tu ya wanawake ambao wako na ile cheti ya kumiliki shamba.
Naam.
Kwa hivyo tunasema tuna zile kuhamasisha wanawake vile wanaweza pia hao kupata hizo cheti za mashamba. Tuko na tena program za kuangalia zile tunaita sexual reproductive health rights. Mambo na uzazi. Wanawake je, wanaweza pata hizi, wanapata hizi services na tutazipata wapi? Kwa hivyo tunahamasisha wale wanawake pale vile watazipata. Also tunaangalia serikali je, inaleta hii ni jukumu la serikali kuangalia hizi wanawake wanapata hizi matibabu za reproductive health right. Je, serikali yetu inafanya hivyo? Kwa hivyo yes.
Nawajibika au la? Na unapozungumza kwamba umezungumza mambo ya kimsingi sana, maana umeweza kuzungumza kwamba utata unapokuja katika masuala ya umiliki wa mashamba kwa dada zetu na vitu vingine kama hivyo. Lakini wakati tunaadhimisha hii siku hii leo, kuna kitu ambacho inaonekana wazi kama tukubali kwamba hakitoweza fanyikana, kitu ambacho ni cha taifa lakini kimegeuzwa na kuwa kama kitu cha wanawake. Nazungumzia mswada wa jinsia mbili, wa thuluthi mbili wa jinsia moja. Unazungumziaje kwamba tumeenda bungeni, tumeenda bungeni, tumeenda bungeni, tumegonga mwamba hadi kufikia leo? Hili ni pigo kwa taifa letu la Kenya. Kama FIDA hii hapa mmesoma kitu gani kwa taifa letu?
Ile tumesoma ile makosa moja ilifanyika kutoka pale mwanzoni ni kufanya hii bill ikuwe ni jambo la wanawake. Hii bill si ya wanawake. Hii bill ni ya katiba. Ni kitu ambacho already kiko kwenye katiba. Si kitu mpya tunaleta. Iko pale kwenye katiba. Kwa hivyo ni ile makosa tulifanya kutoka pale mbele ni kuifanya ni jukumu la wanawake. Miaka ingine pengine 20 itakuja, itakuwa wanaume ndio wachache pale kwa bunge. Hii msaada ndio itawasaidia wakuwe na balance.
Lakini ukiangalia baadhi ya, na kuelewa Miriam, ukiangalia baadhi ya kauli ambazo zinatolewa na viongozi na watu wengine, baadhi yao Wanaashiria kwamba unao mswada usipopitishwa umemkandamiza mwanamke, na kuna baadhi yao wanaashiria kwamba usipopewa kipaumbele mwanamke anakandamizwa. Je, nyinyi mnasaidiana kuweza kuhamasishana kwamba mswada huu mwanamume na mwanamke wote waushikilie?
Tumefanya mambo mingi sana. Tumeongea na wale wabunge wetu kuwajulisha umuhimu wa huu mswada na kwamba si mswada wanawake. Kwa sasa unaonekana kama wanawake kwa sababu ndio wachache pale kwa bunge.
Naam.
Lakini tunataka jinsia zote zikuwe na ule usawa ikikuja ni mambo ya kuamua katika nchi yetu, kuleta maswala katika nchi yetu, zile sheria katika nchi yetu. Tunataka ile voice, ile sauti ya mwanamke pia isikike pale.
Sauti. Naam.
Kwa hivyo huu mswada si wa mwanamke peke yake. Kwa sasa ni mwanamke, lakini miaka 20 itakuja. Tumeona nchi zingine kama Rwanda sasa wameshafika pale, hata hawaongei thuluthi tatu, wanaongea kuhusu nusu nusu sasa.
Naam.
Kwa hivyo vile tunaendelea, kile tunataka na mswada
Naam.
ni wanawake pia wapatiwe ile nafasi, wakuwe wale wawakilishi pia. Na vile tunaweza fanyia hivyo ni kwamba tuwapatie ile opportunity ile ya kunominatiwa pale kwa wateuliwe, ndio waweze kujifunza vile masuala ya nchi inaendeshwa.
Naweza kuendelea. Na pia vile vile watu wajue kwamba mswada huu si kwamba unajadiliwa tu kuweza kumwangalia kiongozi aliye bungeni, la hasha. Hata katika mashirika tofauti tofauti pia lazima kutakuwa na usawa, kwamba hawa wakiwa wachache hawa wengi, kuwa na ule usawa, nchi iweze kufanya kazi, kila mmoja akiweza kuthaminika. Tunapokuwa tunasimamia katika kauli mbiu ya usawa kwa ubora, hii kauli hii ni project gani mko nayo ambayo mnajua kwamba from now ama kwanza sana kuweza kuendelea, hiyo project itaweza kufanikisha hii balance for the better?
Pale FIDA tuna programs nyingi, lakini nitachukulia moja. Kuna moja tunaita Deliver for Good. Pale tunasema tufanye mambo ambayo yataleta uzuri kwa wanawake. Tuko na hiyo program inaitwa Deliver for Good. Tuna mambo mengi tunaangazia. Tunaangalia mambo ya mashamba na property rights. Tunaangalia mambo ya sexual reproductive health rights, ile ya uzazi, mambo ya uzazi, haki za uzazi za wakina mama. Tunaangalia ile uwakilishi wa mama katika uamuzi ama bunge. Kwa hivyo ndio maana tumekuwa na haja sana na hii two third bill. Ni kazi yetu, ni moja ya kazi yetu. Tunaangalia hayo mambo yote na tumekuja pamoja kama mashirika mengi yasiyo ya kiserikali. Kwa hivyo hatufanyi kama FIDA peke yetu, tuko wengi ambao tunaleta haya maswada, ndio tunaangalia hii program ndio tuone wanawake wanapata ubora, maisha yao yanakuwa bora.
Kwa hiyo Deliver for Good unavyozungumza ni kwamba ni kitu ambacho kitakuwa kinakwenda kila pembe ya nchi mashinani, kwa sababu kuna watu wengi mashinani ambao wangeweza kupata usaidizi wa FIDA, lakini labda pengine wako vitongoji ambavyo hata mnapowatuma watu wataishia miji ya vijijini, maana hata kijiji kina eneo lake ambalo kidogo limeweza kuonekana kwamba lina maendeleo, lakini kule ndani hawafiki. Na ni changamoto ambayo imejitokeza kwa watu wengi. Je, mna mipango kuhakikisha kwamba huduma zenu na mchango wenu na hamasisho lenu linafika katika kila pembe ya nchi yetu ya Kenya?
Ndio, tuko na hiyo effort tunaweka. Kitu ya kwanza tunafanya, tuna work na mashirika ambayo yako pale kwa kijiji, zile tunaita community based organization. Kama FIDA tumechukua hilo jukumu la kwenda pale kijijini. Tunachukua organization moja, tunawasaidia kutengeneza programs ambazo zitasaidia wakina mama. Mahali hatuko wako, kukiwa na shida ambayo hawezi tatua ndio watakuja FIDA, lakini tuko na hizo nyingi community organizations ambazo tunafanya nazo kazi.
Naam, bila shaka anajulikana kama Miriam Wachira ameweza kutufahamisha mengi kwamba kuna mipango ambayo wanafanya hivi sasa kuhakikisha kwamba kauli mbiu ya usawa kwa ubora unapatikana, na akatoa changamoto kwa taifa kwamba tusichukulie kwamba ule mswada ambao umekuwa ukigonga mwamba bungeni ni wanawake pekee. Kauli yako ya mwisho kumalizia kabisa, unawaambiaje wanawake wanaokutizama kwa sekunde kadhaa, unawaambiaje wanawake?
Nawaambia wanawake tutafute usawa ndio tupate ubora, na usawa ni katika hata maisha yetu. Tukisema balance, tutafute hata ile balance katika maisha yetu ndio tuweze kuendelea kama nchi.
Naam, bila shaka asante sana kwa kuja na kila laheri. Mimi naitwa Rashid Abdalla, na katika siku hii ya leo ya kuweza kuangalia mchango wa wanawake ulimwenguni, kwa yule yoyote ambaye aliweza kuitwa mama ni kongole kwake, na kwa yule aliweza kumfanya mwingine kuitwa mama pia ni kongole kwake. Kwa hiyo unapozungumza International Women's Day, hata sisi ambao tumefanya wengine kuitwa mama, tupeni hongera kidogo. Kesho pia ni siku.